Nasema akikwambia mtu tuingie barabarani, mwambie ingia wewe na shosti wako, mimi siingie. Ipo siku mtayakumbuka haya. Rusaganya alisema mashehe walikuwa wakituambia wakati huo umesimama kwenye foleni ya mkate mkavu. Halafu wale waliosababisha vurugu walioshakwenda Ulaya na kule wamebebwa, wanalishwa na wanabembelezwa. Alafu wewe umeingia mtaani, umevunja mali ya mtu, umeharibu mali ya mtu. Tena baada ya hapo hata yule aliyekushawishi panado hawezi kukupa. Mada amani ndiyo msingi wa maendeleo. Bila amani hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Bila utulivu hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Lakini tunajiuliza, je, Uislamu haujalizungumza jambo la amani mpaka lije lizungumzwe na taasisi za dunia, wakati Uislamu ndiyo hasa dini yenye kila kitu? Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Ashur rahimahullah, anasema al-amnu huwa itminanu nafs min al-khawf wa min kulli ma yukhafu minhu wa yajma'u dhalika as-sihha war-rizq wal-faragh, kwamba amani ni utulivu wa nafsi kutokana na kila kinachohofiwa na ile nafsi. Miongoni mwayo ni nini? Kwanza, afya ya mwili ni amani, halafu na riziki. Taarifu nyingine ya amani wakasema al-amnu huwa shuuru al-insan rahatan imma fardan au jamaa au kharij al-watan au dakhil al-watan. Amani ni mtu kuhisi utulivu wa nafsi ndani ya nchi ama nje ya nchi, yeye mwenyewe anahisi ana amani. Ndugu zangu, amani ni neema kubwa sana. Huwezi kujua thamani ya amani mpaka itakapotoka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na baraka zake, wakati huu wa dhuha, Allah atudumishie amani ya nchi ya Tanzania mpaka kiyama itakaposimama, sababu ni neema ambayo kwa Afrika bado ni sisi wenyewe. Tukivuruga tuvuruge sisi, na tukiidumisha tuidumishe sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasimama na sisi wa Tanzania tutakapoona thamani ya amani. Waarabu wana mithali moja, wanasema, mwamba wangu, kathratul misas yufqidul ihsas, kukishikashika kitu kila wakati huwezi kujua thamani yake. Alhabib Sheikh Muhiddin hafidhakallah, huwezi kujua thamani ya kitu, yani unakishikashika kila wakati. Kutaka kujua mfano, huwezi kujua thamani ya meno ya mbele mbele mpaka yatakapoondoka. Wenzako wanapokuwa wanacheka oyo, wanacheka wanapasua vinywa, lakini utabakia oyo. Sababu gani? Hapa pana bonge la shimo. Sababu ya nini? Neema. Kathratul misas yufqidu al-ihsas. Methali nyingine ya Kiarabu wanasema as-sihha tajun ala ruusi al-asihha la ya'rifuna qimataha illa al-marda. Afya ni taji ya ufalme wamepewa watu wenye afya. Hakuna anayejua thamani ya afya isipokuwa mgonjwa. Ukitaka kujua thamani ya afya, nenda hospitali hapa Temeke. Kuna watu wamelazwa pale ambao wana status kuliko wewe, lakini Allah amewapa mtihani pale. Kwa hiyo neema tuliyonayo Watanzania ni neema tuidumishe, lakini wa kwanza kuisimamisha neema hii na kuombeni Waislamu wenzangu wote Tanzania, tuwe viranja wa kusimamia amani.
na Mwenyezi Mungu atatupa baraka. Na kwenda katika Qur'an. Qur'an katika Suratu Nahli aya ya 112, 113. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un wa laqad ja'ahum rasulun minhum fakadhabuhu fa'akhadhahumul adhabu wa hum dhalimun. Qur'ani inasema wa daraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qarya. Ukitafsiri kwa Kiarabu qarya ni kijiji, lakini watu wa usul wanasema dhikrul juz'u wa iradatul kull. Watu wa balagha wanasema dhikrul mahalli wa iradatul hal. Wa daraba Allahu mathalan qarya, wa daraba Allahu mathalan Tanzania, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina. Allah anatolea mfano wa mji ulikuwa na amani. Pili, mutmainna, una utulivu. Tatu, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila sehemu katika hali ya utulivu. Fakafarat bi an'umillah, wananchi wa pale wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu, wakauana, wakagombana, wakazozana, wakafanya vurugu ambazo hazina msingi wowote kwa sababu ya dunia. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawaonjesha adhabu ya njaa na hofu. Kwa nini? Bima ba'u ba'u sababia alhabib, ba'u ba'u sababia, bima kanu yasnaun, kwa sababu ya madhambi waliyoyafanya. Lakini Qur'ani ikasema hawa hawakuadhibiwa hivi hivi, walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao, mashehe, maimamu, kata, wilaya, tarafa, vijijini, kuwaonya, jamani tulieni, jamani acheni vurugu, jamani msichukue mali za watu, jamani msivunje, jamani tulieni, tulieni. Kuna namna, watafuteni wahusika, zungumzeni nao. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun, Mwenyezi Mungu akaonyesha adhabu ya njaa na hofu kwa sababu ya yale waliokuwa wanayafanya. Lakini walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao. Fakadhabuhu, akamwambia mashehe nao wamezidi bana, achana nao bana, mashehe nao kazi yao wao kila kitu Mungu mtume, hapa sisi tulishachoka. Fa akhadhahumul adhab wa hum dhalimun, Allah akawapelekea adhabu hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Qur'an inatufundisha kwamba sababu ya kuvunjika amani na utulivu kwanza ni madhambi. Anapotokea kiongozi, shekhe anawaambia Waislamu tulieni, wananchi tulieni, tutafata taratibu za kutengeneza kwamba hili jambo kwa nini limetulia. Ni wewe na mimi wajibu kuwasikiliza viongozi hawa, lakini sio kuja juu, ni hatari. Ukienda katika Sahihu al-Bukhari, Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim al-Qurashi al-Hashimi radiyallahu anhuma anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi hawajui, wanapata hasara watu wengi. Neema mbili hawajui faida yake. Kwanza Mtume akasema asiha, afya. Pili, walfaragh, kupata muda wa kufanya mambo yako. Hii ni neema, afya. Afya. Wiki moja na nusu iliyopita nimekwenda Muhimbili kumwangalia ndugu yangu pale. Nilikuwa napita katika maeneo, vijana wengine wana kama mimi, lakini Allah amemlaza, analishwa kwa kijiko. Alafu nikakuta kuna bonge la mtu amejaza mwili, lakini Allah amemwambia lala hapo, na hawezi kunyanyuka.
Lakini mimi, kwa hiyo hata kama huna buku mfukoni, huna hata jero, neema ya afya ni muhimu sana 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 sana. Na kuombeni Waislamu wenzangu wote Tanzania nzima, sisi Waislamu tuonyeshe mfano wa Qur'an katika kuilinda amani. Sasa Mtume aliposema asiha wal faragh, ni hadithi katika Sahih Bukhari, kitabu Riqaq, babu Riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhirah. Hadithi nyingine nimalizie, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sunan Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Qala Tirmidhi rahimahullah hadithun hasanun. Sahaba huyu Ubaid bin Mihsan al-Ansari radiyallahu anhu anasema Mtume aliwaambia siku moja, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakaye amka asubuhi pale alipo pana amani. Hadithi hii mpaka leo inafanya kazi mpaka kiyama. Na sisi tumeamka Tanzania kuna amani. Mtume amesema kweli, hajasema kweli? Sawa. Umeamka pana amani, ama nyumbani kwako vile vile. Sawa. Siku nyingine amani mtaani. Maana kuna wale wakabaji, unaweza ukapigwa kabali, kuna kabali namba 5 alafu kuna kabali ya posi, unaweza ukapigwa. Sawa. Sasa umeamka pana amani. Sasa aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi, ana afya mwilini, afya mwilini unayo. Na ndio maana utaona vijana hivi sasa, Sheikh Walid hafidhakallah, unakwenda kusali alfajiri, wanasali pale Ibadi, unakuta vijana saa 11:15 wako mtaani wanajenga miili, oya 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 oya, toboa toboa, angalia nyuma nyuma nyuma, angalia mbele mbele. Yani unamkuta dude linakimbia, lakini huku nyuma lishaloa, because anataka afya. Lakini most of them ni Waislamu hawasali alfajiri. Yule yule ukimwamsha alfajiri utadhani kapigwa sindano ya ganzi. Ala kuli hal, hiyo ni kazi yetu mashekhe, tuendelee kusema, tusichoke. Mitume walitukanwa, walikejeliwa, tusichoke, tufanye kazi ya Mungu. Sawa. Sasa chakula pale unacho na afya unayo. Mtume akasema fakaannama, huyu mtu neema hizi alizopewa, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni sawasawa na mtu ambaye amepewa utajiri wa dunia na kila kilichomo katika dunia, neema. Ndugu zangu, huwezi kujua thamani ya Tanzania mpaka utembee. Tanzania tuna neema, wallahi. Nayazungumza haya, inawezekana hapa kunaonekana kuna baraza la mashekhe la BAKWATA, wanaweza wakasema huyu amekubaliana nao mashekhe waseme. Sheikh Walid na miezi sijakutana naye live hivi. Sheikh Jongo huyu cha wangu huyu, siku zote tunakuwa naye. Sheikh Mkoyogole, Sheikh Abdul Qadir Jailani kabisa. Sheikh Uthman tumeonana Mina hija iliyopita. Sawa. Kwa ina maana nazungumza nikwambieni, Tanzania tuna amani, naomba tuilinde. Ukiacha matokeo madogo madogo, hata ukiwa na afya mwilini huwezi kukosa vipele mwilini. Lazima uwe na vipele, na kuna wakati utajikuna. Sawa, utajikuna. Hata kama mtu ana afya vizuri, Sheikh Uthman lazima ajikune, lakini ana afya. Kwa nini anajikuna? Basi dosari ndogo ndogo. Sasa nakuombeni, hii ni amani, ni amani. Ukitaka kujua thamani ya Tanzania, amani ya Tanzania, chukua mfano. Maanake Tanzania ni Dar es Salaam, huko kote kote ni vijijini. Hii inaitwa Dar es Salaam. Hii ndio Dar es Salaam na ndiyo Bongo. Na ndio maana mwaka 1888 chukua hiyo ikaitwa Dar es Salaam, mji wa amani. Lahum Dar es Salaam inda rabbihim. Na Dar es Salaam duniani zipo mbili tu, mji mkuu wa Brunei na mji mkuu wa Bongo Flava TZ. Basi hii ndio miji iliyobakia amani.
Na kuombeni amani. Mwenyezi Mungu atudumishie amani Tanzania, atuwekee baraka ya amani Tanzania, atuwekee utulivu Tanzania. Yoyote atakayetaka kuvunja amani ya Watanzania, Allah ashughulike naye, amweke kitandani. Watanzania tubakie salama. Mwishoni ninasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayoyasema. Qur'ani inasema Surat Ghafir aya 44. Ipo siku mtayakumbuka haya. Rusaganya alisema mashehe walikuwa wakituambia wakati huo umesimama kwenye foleni ya mkate mkavu. Alafu wale waliosababisha vurugu walioshakwenda Ulaya na kule wamebebwa, wanalishwa na wanabembelezwa. Alafu wewe umeingia mtaani, umevunja mali ya mtu, umeharibu mali ya mtu. Tena baada ya hapo hata yule aliyekushawishi Panado hawezi kukupa. Mimi kama Rusaganya ninasema, huyu jamaa Mwamba amesema mimi natoka Kigoma, natoka Kigoma kweli, naomba mnijue hivyo. Nasema akikwambia mtu tuingie barabarani, mwambie ingia wewe na shosti wako, mimi siingii. Salamu alaykum.